Mtoto wa rais wa Uganda Yoweri Museveni ambaye ni mkuu wa kikosi cha ulinzi nchini humo Jenerali Muhoozi Kainerugaba ametengua azimio lake la kugombea urais mwaka 2026. Ikumbuke Machi 2023 kiongozi huyo wa jeshi nchini humo kupitia mtandao wake wa kijamii wa X zamani Twitter alionyesha nia ya kugombea nafasi hiyo kuchuana na baba yake, ambapo aliandika, "Mmenitaka mimi kusema daima, sawa, kwa jina la Yesu Kristo Mungu wangu, kwa jina la vijana wote wa Uganda na dunia, na kwa jina la mageuzi bora, nitagombea urais mwaka 2026." Ndivyo lilivyosomeka tangazo la kiongozi huyo wa jeshi mwaka jana. Wakati hayo yakisalia masikioni na machoni pa watu, leo Septemba 21, 2024 kupitia mtandao wake wa X, Jenerali Kainerugaba ameandika kwa mara nyingine kutengua dhamira yake aliyoitangaza 2023. Namnukuu, "Ningependa kutangaza kwamba sitakuwa kwenye uwaniaji wa uongozi wa uchaguzi 2026. Mwenyezi Mungu ameniambia nizingatie masuala ya jeshi lake kwanza. Kwa hiyo ninamuunga mkono kikamilifu Rais Yoweri Museveni katika uchaguzi ujao," ameandika kijana wa rais huyo. Kiongozi huyo wa jeshi nchini Uganda si mara ya kwanza kutumia mtandao huo wa X kuandika taarifa mbalimbali ambazo zingine zimewahi kuibua utata, ikiwemo ile aliyoandika mwaka 2022 akiwachokoza majirani zake wa Kenya kudai jeshi lake lingeweza kuiteka Nairobi baada ya wiki mbili tu, huku akiwatuliza wafuasi wake iwapo wangependelea aishi maeneo ya Riverside ama Westland nchini Kenya. Siku chache kabla ya kuchapisha chapisho hilo, pia alizua mjadala baada ya kuandika ujumbe mwingine akiuliza wafuasi wake mtandaoni, je, ni ng'ombe wangapi Waganda wangempatia waziri mkuu mpya wa Italia kama mahali, huku akichapisha picha ya kiongozi huyo. Jenerali Kainerugaba ni mume wa Charlotte Nankunda Kutesa aliyemuoa mwaka 1999 na mtoto wa kwanza wa Rais Museveni. Kiongozi huyo alizaliwa Aprili 1974 mjini Dar es Salaam, akapata elimu yake ya shahada ya sayansi ya siasa kutoka chuo kikuu cha Nottingham University nchini Uingereza. Mwaka 1999 alijiunga na jeshi la Uganda la UPDF akiwa ofisa cadet na kuhitimu shahada kutoka chuo cha mafunzo cha jeshi la Royal Military Academy Sandhurst mwaka 2000 ambacho hutumika kwa mafunzo ya wanajeshi wa Uingereza. Kulingana na mtandao wa shirika la habari la Uingereza BBC, Kainerugaba ni miongoni mwa wanajeshi wa Uganda waliopanda vyeo kwa haraka haraka. Novemba 2001 alipandishwa cheo na kuwa kapteni wa jeshi, huku mwaka 2002 akihudhuria mafunzo ya kuwa kamanda wa kitengo cha jeshi yani battalion huko nchini Misri. Mwaka 2003 alipandishwa cheo na kuwa meja na kuteuliwa kuwa kamanda wa kitengo cha jeshi la Motorized Infantry Battalion na mwanachama wa Baraza Kuu la Ulinzi nchini Uganda. Vilevile mwaka 2005 alihudhuria mafunzo ya ngazi ya juu ya usimamizi wa kitengo cha jeshi katika chuo cha Kaisenyi magharibi mwa Uganda. Mwaka uliofuata alisimamia mafunzo ya mipango ya kitengo cha kipya cha jeshi cha jina la First Command katika eneo la Barrage, kaunti ya Otuke wilayani Lira kaskazini mwa nchi ya Uganda. Julai 2008 alikuwa Mganda wa kwanza kufuzu mafunzo ya kushambulia na kutumia parachuti katika jeshi la Uganda la UPDF baada ya kumaliza mafunzo yake nchini Marekani. Mwaka huo huo akapandishwa cheo na kuwa ruteni kanali na kuteuliwa kuwa kamanda wa kikosi maalum nchini Uganda cha UPDF. Uteuzi wake wa kuwa kamanda wa kikosi maalum mwaka 2010 ulifanyika mwaka 2011 Septemba, akapandishwa cheo na kuwa kanali kabla ya kuwa brigedia jenerali. Januari 2017 Muhoozi aliteuliwa kuwa mshauri wa rais kwa shughuli maalum na 2022 Rais Museveni akamteua tena kuwa kamanda wa kikosi maalum kumrithi Meja Jenerali James Birungi. Pia mwaka 2021 kabla ya Juni 24 aliteuliwa kuwa kamanda wa vikosi vya ardhini akichukua nafasi ya Luteni Jenerali Peter Elwelu ambaye aliteuliwa kuwa mkuu wa majeshi msaidizi nchini humo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa kina kuhusiana na kashikashi za kiongozi huyo.